Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV popote pale ulipo, bila shaka wewe ni mzima wa afya na ukiendelea vyema na harakati mbalimbali za kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bila kusahau wale ndugu zetu ambao afya zao haziko sawa, basi hatuna budi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kupona na hatimaye nao pia kuendelea vyema na harakati zao kama ilivyokuwa hapo awali. Hii ni Sabikha TV Online, na kuomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pamoja na kutoa maoni yako kwa namna moja ama nyingine, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, basi bonyeza alama ya kengele, utakuwa wewe ni wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunaporusha. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya usafi kama ilivyo ada. Ifikapo Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni siku ya kufanya usafi katika sehemu mbalimbali kuelekea siku ya Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwezi 12 sawa na tarehe 27 mwezi wa 9 2023. Sheikh Kaimu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid alitoa agizo kwa viongozi wote wa dini ya Kiislamu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya usafi katika sehemu maalum. Katika zoezi zima la kufanya usafi ambayo ilikuwa ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, agizo maalum kabisa kwa viongozi wa dini ya Kiislamu kata hii ya Kitunda kupitia Sheikh wa kata ya Kitunda, kaimu kata ya Kitunda Sheikh Salim Ninga, yeye alitimiza jukumu hili na hatimaye kuwakusanya waumini wa dini ya Kiislamu, viongozi, maimamu ili kuweza kutimiza jambo hili, lakini bila kusahau mwenyekiti wa serikali za mtaa ndugu yetu Ishaka naye alikuwepo na alipata nafasi ya kusema haya aliyosema.
Kata ya Kitunda. Binafsi nipende kutoa shukrani kwa uongozi wa BAKWATA kata ya Kitunda kwa kuweza kufanya maadhimisho ya siku ya Maulidi katika kwa kufanya usafi katika zahanati ya Kitunda, katika zahanati yetu ya kata ya Kitunda. Binafsi nitoe shukrani, lakini pia nitoe shukrani kwa niaba ya mganga mfawizi wa zahanati ya Kitunda, naye pia ametuma salamu za shukrani kwa uongozi wa BAKWATA kata ya Kitunda, lakini pia kwa waumini wote waliojitokeza kufanya usafi katika eneo hili. Lakini pia anasema nitoe wito ama niwakaribishe taasisi zingine ambazo ni za kidini na ambazo sio za kidini, za kiserikali na ambazo si za kiserikali, kuweza kufanya kujitolea katika maeneo ya kijamii kwa ajili ya kuja kufanya usafi, lakini pia kufanya mambo mengine ya kijamii.
Baadaye katibu mwenezi wa chama cha CCM naye alipata nafasi ya kutoa ya moyoni na kuunga mkono jambo hili ambalo limefanywa na BAKWATA kata Kitunda.
Kwa sababu toka niwe kwenye tasnia hii ya siasa, inawezekana ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika taasisi hizi za kidini kuja kufanya jambo kama hili kubwa na la kihistoria kata yetu ya Kitunda. Namshukuru sana ndugu yangu Ninga kama mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Kitunda kwa kutupa huu mwaliko. Lakini leo niseme sisi kama chama, kwa niaba ya chama tumefarijika kwa sababu lengo la chama ni kushiriki katika vitu mbalimbali vya kijamii. Kwa hivyo leo sisi kama chama kata ya Kitunda, na ndio maana unatuona tuko hapa kwa ajili ya kushiriki jambo hili. Lakini pia niwashukuru viongozi ambao tumeshirikiana nao katika jambo hili. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kitunda, ndugu yangu Isiaka Ubwa, kwa kuweza kushiriki na kufanikisha jambo hili kwa 100%.
Zoezi la usafi katika hospitali ya Kitunda ni agizo kutoka kwa Sheikh Kaimu mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, jambo ambalo lilikuwa ni zuri zaidi. Alifanya hivyo kuelekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Sheikh wa kata ya Kitunda Sheikh Salim Ninga alikuwa na haya ya kusema mara baada ya kumaliza kufanya usafi.
Lakini pia tunapokea shukurani kutoka kwa wenyeji wetu waliotupokea katika zahanati hii.
Kiwepo taarifa tulipeleka kwa mganga mkuu, alitupokea kwa heshima zote bila vikwazo vyovyote, na akatoa dharura yake iliyokuwepo, akasema nitatuma mwakilishi ili mpate mwenyeji atakayekupokeeni. Na kweli akatugea mwenyeji, akanipa namba za mwenyeji ambaye ni Nasoro Bahari, ambaye naye tumeshiriki katika zoezi hili la kufagia, lakini tunafanya yote kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia nashukuru kwa shukurani tulizopewa, na nashukuru kwa uwepo wako mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwana Isiaka Ugwa, na wewe pia nakushukuru kwa ujio wako kushiriki. Utambua kuacha majukumu yako ya kiserikali ni mengi sana, lakini ukaona si lolote si chochote, ukajivunia katika sura mbili. Kwanza ni mwenyekiti wa mtaa wa serikali hii katika mtaa wa Kitunda, lakini pili ukajivunia kwa ule Uislamu wako kwa kutia agizo la mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, ukaona hapana, na mimi kwa nafasi hizi niende kwa kofia mbili, niende kwa kofia ya uongozi, lakini pia hapo hapo nitabadilika, nitahama katika uongozi, ukaona uingie katika uumini wa Kiislamu. Kwa hiyo pia naye tunakushukuru. Na pia napenda kuwashukuru mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi na yeye kushiriki katika zoezi hili la usafi. Tulivyopeleka taarifa akusita, akasema moja kwa moja na mimi nitaungana na nyinyi kwa sababu ni jambo zuri, na yeye akajivunia kwa sura mbili. Kwanza akasema atashiriki kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama katika kata, na akakusanya na makatibu wake wenezi wa chama vile vile cha Mapinduzi, na vile vile na makatibu vile vile wa kina mama wa Chama cha Mapinduzi kina Bitizinga, na hao wapo wakashiriki katika hii, na pia na khalifa wa Mazawia katika usafi. Tuna khalifa wa Mazawia Sheikh Habibu bin Saidi na Ngumi, ambaye yeye asili yake ni Lindi Kilangala. Nakumbuka kati naelekea Mtwara nilifika hapo, yeye katika safari ya kuwepo, lakini tuliomba gari isimame ya msafara wetu, tukafika. Nilienda kumzuru mama yake na baba yake wakati wapo hai maeneo yale. Mama yupo lakini baba inna lillahi. Lakini pia eneo lile wakatuambia shida zao, ulikuwa mvua haikunyesha takriban miaka 7 hakuna mvua, ukame.
Bwana Mtume Muhammad. Na nyinyi wanawake, Mtume pia amekupeni.
Zamani Waarabu walikuwa wakizaa watoto wa kike, inaonekana kwao ni nuksi, walikuwa wakiwaua wakiwa wazima, wakizaliwa tu huyu jinsia gani wa kike anazikwa aliyakuwa mzima mzima. Alivyokuja Mtume kasema hapana, jambo hili halipo, akatengeneza usawa kwa akina mama. Ndio mpaka leo akina mama mpata msamaha kwa kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waarabu wale wale Mayahudi zamani enzi ya Musa walikuwa wao sasa, Musa kaumu yake ilikopo Firauni, mtu mmoja anaitwa Firauni ranatullahi, yeye alitoa amri wakati anazaliwa Musa ipite nyumba kila nyumba, akionekana kazaliwa mtoto wa kiume afanye nini? Auawe. Lakini ile alipokuja mtume wetu Muhammad alaihi wasallam akampa haki mwanamke. Kwa hiyo na nyinyi mna haki ya kujivunia kuwepo kwa bwana Mtume Muhammad alaihi wasallam. Sasa kesho ndo anatafasiriwa bwana Mtume Muhammad. Kesho ndio anatafasiriwa bwana Mtume Muhammad katika msikiti Masjid Islam uliopo Nyanza almaarufu Mnadani. Sawa? Muda saa 9. Saa 9 mada zitaanza. Saa 9 zitaanza maulidi pale. Tasoma maulidi Qur'ani. Baada ya swala al-asri mada zinafanya nini? Njoo na karatasi yako na peni yako. Una swali lako katika mada utaandika, utajibiwa. Lakini mada kubwa malezi na ilmu, la pili mirathi katika Uislamu. Leo mirathi ya Kiislamu kina mama wengi wanaikimbia, wanakimbilia wapi? Mahakamani. Aliyakuwa mirathi Mungu ameshafanya nini? Ameshaiandika yeye mirathi. Wala mirathi haihusiwi, sio nyumba yangu moja agawe fulani. Hakuna kugawa mirathi kwa njia ya urithi, isipokuwa mirathi Mwenyezi Mungu mwenyewe ameandika. Kwa hiyo sasa, kwa kupitia hilo, kwa sababu msafara wa wilaya kesho unaingia, tuufanye ule msikiti kuwa mdogo, ambaye watakayesababisha kuufanya kuwa mdogo ni nyinyi. Unakuwaje mdogo? Ule uwakala wenu mkiufikisha vizuri, kila mmoja aseme angoe watu 20 10, ule msikiti unakuwa mdogo na itapata nafasi ya kuinyanyua dini pia. Kwa hiyo nikuombeni na shukurani nilizozitoa, basi Mwenyezi Mungu akujalieni Kila la kheri. Na nyinyi wakina mama tusome kul huwallahu tatu, tuliombee taifa letu, tumuombee mama, tuombee na viongozi wetu wa serikali na wa dini katika utendaji wao wa kazi, pia na marehemu zetu waliotangulia mbele za haki, ikiwepo na sisi wenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
Naam, ndugu zangu watazamaji wa Sabikha TV, bila shaka umeweza kupata nakala safi kabisa, jambo ambalo ni zuri zaidi lililofanywa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023 chini ya Sheikh Salim Mninga, kaimu shehe wa kata ya Kitunda, jambo ambalo lilipaswa kufanyika katika sehemu nyingi, lakini kutokana na uchache na wingi wa watu ambao walifika, wakaamua kufika katika hospitali ya Kitunda. Jambo hili la usafi aliishi hapa tu, bali litakuwa ni endelevu na litaendelea siku zinavyozidi kwenda. Naamini watu watakuwa wengi. Msimulizi ni mimi Abu Ramadhani, bila kusahau mwenzangu ni Male ambaye tulikuwa naye mwanzo hadi mwisho.
Ma salli ala Muhammad. Basi mwenye uradi huo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukutane kesho saa ngapi? Kwa kuyasema haya ni mimi Sheikh Salum Ninga Kamsheba kwa kata ya Kitunda. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.